Napenda nitumie nafasi hii nataka kutumia nafasi hii kutoa pole sana kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao katika siku hizi wiki mbili ambazo nimekuwa hapa Benjamin Mkapa na wiki mbili ambazo nilikuwa nyumbani. Ningefurahi ningeshiriki, lakini sikuweza. Marehemu Mheshimiwa Maalim Seif aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kaka yangu marehemu Mheshimiwa Balozi Mhandisi Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi, na jana nimempoteza mwalimu wangu wa pekee Profesa Benno Ndulu, lakini pia nilipoteza mdogo wangu Mheshimiwa Atashasta Nditiye ambaye alikuwa mbunge wa Kibondo. Basi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele, na hasa kwa kutambua kazi njema ambazo walifanya za kizalendo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.